Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy, na hii ni mara tu baada ya release ya nyimbo yake ambayo tulikuwa tunaisubiri almost tokea mwaka jana. Ni kwamba tarehe zilikuwa zinarushwa mara kwa mara, lakini at the end of the day ni kwamba Harmonize ameamua release hiyo track, na track inakwenda kwa jina la I Made It, akiwa ameshirikiana na wasanii wawili, mmoja kutoka hapa hapa Afrika Mashariki anayefahamika kwa jina la Bien Soul kutoka pale Kenya 254, lakini pia vile vile ameshirikiana na msanii mwingine wa kimataifa rapper kutoka Plus One, nazungumzia Marekani, North America, USA, ambaye anakwenda kwa jina la Bobby Shmurda. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba baada ya release ya hiyo track ni kwamba Harmonize ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa anazungumzia issue ya kwamba jinsi gani ambavyo Watanzania au ana imani kubwa sana na hii track na anaona kabisa kwamba hii ni moja kati ya ngoma ambayo inaweza kuja kuwa na potential kubwa ya kufanya mziki wa Tanzania, mziki wa Bongo Flava kwenda kimataifa zaidi, kutokana na ujumbe ambao Harmonize ameuandika hapa katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika hivi: "This is huge for the culture." Yani hii ni kubwa sana kwenye utamaduni wa Kiafrika. East Africa medias and media personality, tusimamishe mambo ya umbea umbea hata wiki mbili kwanza. Umeona bwana, akiwa na ZC media pamoja na watangazaji kwa ujumla waachane kidogo au wasimamishe mambo ya kuzungumzia mambo ya umbea kwanza kwa lengo moja tu. Akaendelea hapa kwamba kwa wiki mbili mambo ya umbea umbea for 2 weeks kwanza. If you don't support this then stop blaming about Grammys and Billboard charts. Akiwa anamaanisha kwamba yani kama mtu isupport hii track basi muache kabisa kulaumu kuhusiana na Grammy pamoja na mambo ya Billboard chart. Let's push together. Amewasii watu tusaidiane kupush hii ngoma ambayo inakwenda kwa jina la I Made It. Lengo ni kwamba Harmonize ameona kabisa kwamba kuna possibility kubwa sana hii ngoma ikawa ni ngoma ya kimataifa, yani ngoma ambayo itakuwa very successful kutokana na kwamba na hakika kabisa kwamba ametengeneza ngoma ya viwango hivyo. Ana uwezo wa kuingiza hii ngoma Grammy nominations au kuingiza katika Billboard charts kule Marekani. So anachohitaji Harmonize ni support, na hicho ndio kitu ambacho amewasihi hapa mashabiki pamoja na watangazaji na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na swala hilo. Je, ukiwa kama mdau unahisi kwamba I Made It ngoma ya Harmonize akiwa amemshirikisha Bobby Shmurda kutoka Marekani pamoja na Bien Soul kutoka Kenya, unahisi kwamba je, ina viwango vya kimataifa vya kwenda Billboard charts au Grammy? Weka maoni yako hapo chini katika comment section kama umeisikiliza ngoma hiyo, na pia vilevile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.